Mtakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu inaweza shinda watu, lakini we ijapo roho ya Bwana itakaa ndani mwako, haiwezi kukushinda, kwa sababu ile roho ya Bwana ndiye msaada juu ya maisha yako. Ile roho ya Bwana ndiye itakuwezesha, kwa sababu roho ni Mungu. Amen. Mungu ni roho, na ijapo roho ya Bwana iko ndani mwako, kumaanisha we pia Mungu. Kama Mungu aliweza kuumba, na we pia unaweza kuumba, kwa sababu roho ya Bwana iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii roho yote mbili, roho ya shetani na roho ya Mungu, yote inakaa ndani mwetu kwa lengo moja, inahitaji faida. Roho ya shetani inapokaa ndani mwetu ni kwa ajili ya faida, na roho ya Mungu pia ikikaa ndani mwetu inatakiwa faida. Amen. Ndipo tulifunzwa ile wiki iliyopita ya kwamba kuzalisha, tunapewa talanta ili tuweze kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha shetani pia anaweza kuachilia roho yake ndani mwako ili uweze kuzalisha, uzidi kuharibu watu, uzidi kuangusha watu, uzidi kuharibu vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu pia wakati anaachilia roho yake ndani mwako ni kwa ajili we uanze kuzalisha, uanze kuokoa nafsi, uanze kubadilisha watu, ukue chombo. Bwana Yesu asifiwe. Ukue chombo kwa ajili ya kubadilisha watu, kwa ajili ya kuleta jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaokuwa na roho anaelewa kuongea kwa Mungu. Hauwezi kufika viwango vya kuelewa kuongea kwa Mungu ijapo roho ya Mungu haiko ndani mwako. Jambo la kwanza, inatakiwa roho ya Bwana ikae ndani mwako, ndipo utaweza kuelewa kuongea kwa Mungu, ndipo utaweza kuelewa sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utaweza kusikia jinsi Mungu anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa roho ya Bwana ikae ndani mwako. Lakini kama roho ya Bwana haiko ndani mwako, hauwezi kusikia sauti ya Bwana, hauwezi kuelewa kuongea kwa Mungu. Kumaanisha hautakuwa na hekima, hautakuwa na ufahamu, hautakuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata ufunuo. Kuna vitu hautaweza kutambua kwa sababu ile roho haiko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho haiko ndani mwako. Wakati roho ya shetani anakaa ndani mwetu, yeye anaachilia kiburi, roho ya kujinua. Ndipo unakuta watu wanajinua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya Bwana ijapo itakaa ndani mwetu, anaachilia unyenyekevu. Hauwezi kupiga kifua chako, lakini utapea Mungu sehemu yake. Utapea Mungu wakati wake, muda kwa ajili ya kutafuta Mungu ili alete jibu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ako na roho ya Mungu aendi haraka, lakini kama kuna kitukio itatokea, atatafuta Mungu kwanza ili ampe jibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule anayekuwa na roho ya shetani, ye ni mtu wa kujipiga kifua. Amen. Ye ni mtu wa kujipiga kifua. Kama unataka kutambua vizuri, Ezekieli alikuwa mtu ambaye Mungu alimnua akampeleka viwango vya rohoni, viwango vya Armos. Ezekieli akaanza kuona mifupa mikavu. Lakini hata kama Mungu alimuinua akampeleka viwango vya rohoni, wakati Mungu alimuuliza swali moja ya kwamba je, mwanadamu, mifupa mikavu inaweza kuishi tena? Ezekiel hakujua ya kwamba mifupa mikavu inaweza kuishi. Na Mungu alikuwa amesha kumuinua, hakuweza kujinua ya kwamba hii mifupa inaweza kuishi, kwa sababu Mungu alikuwa ameshampea mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ezekiel akajibu Mungu jibu moja ya kwamba je, Mungu wewe ndiye unajua. Yule anayekuwa na roho ya Mungu ndani mwake si vizuri ujinua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu amekupa huduma, nyenyekea. Mungu amekupa ndoa, nyenyekea. Mungu amekupa kazi, nyenyekea. Mungu amekupa watoto, nyenyekea. Mungu anafanya miujiza kwa mikono kupitia huduma yako, nyenyekea. Ndipo Mungu atazidi kukuongeza. Ndipo Mungu atazidi kukufunulia. Ndipo Mungu atazidi kutenda makuu. Nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana ninataka tusimame kwa miguu jioni leo tusome kitabu cha Danieli 2 kuanzia 1 hadi 6. Inasema nini?
Kitabu ni cha Danieli mlango wa 2 Mstari wa kwanza hadi 6. Maandiko yanasema ya kwamba hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Amen. Piga Bwana makofi mazuri.
Mfalme.
Piga Bwana makofi mazuri na chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongelea kuhusu mfalme wa Babeli ambaye anaitwa Nebukadreza. Kwa ajili uweze kunielewa vizuri, ninataka turudi nyuma kidogo tukaone wakati Mungu aliinua mfalme wa Babylon ambaye ni Nebukadreza ili aweze kutawala mji wa Yuda, Yerusalemu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa mamlaka kwa sababu wale watu walikuwa waasi wa Mungu. Ndipo Mungu aliweza kuinua wadui. Aliweza kuinua mfalme wa Babylon ambaye ni Nebukadreza aanze kuwatawala. Akawatawala na akachukua na hata vyombo vya madhabahu akaenda nao. Akaenda akachanganya kwa miungu ambayo walikuwa wanaabudu, kwa sababu Nebukadreza hakuwa amejua Mungu. Alikuwa Mungu wa kuabudu mnabii wa Baali. Amen. Na wakati aliteka mji wa Yuda, Biblia inasema ya kwamba akaambia wale watumishi wake ya kwamba chagueni na watu wanaotoka miongoni wa watumishi, wanaotoka katika ufalme, ili wakuje wakae katika nyumba yangu waweze kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Alipowachagua, na Biblia inasema ya kwamba miongoni mwa wale watu ambao waliweza kuchaguliwa kulikuwa na vijana wanne, ambaye ni mmoja Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale Biblia inasema ya kwamba hao watu walikuwa waende katika nyumba ya mfalme. Hawawezi kuenda mbele ya mfalme direct, lakini jambo la kwanza hao watu wafunzwe, kwa sababu hawakuwa wamejua lugha ya Babiloni. Inatakiwa wafunzwe lugha na sheria ya nchi ya Babiloni. Amen. Ili baada ya hapo ndipo waende kwa mfalme. Na mfalme alikuwa amemwambia kwamba utakapowachagua hao watu, chagua watu wenye hekima, watu wazuri wa uso. Bwana Yesu asifiwe. Wajuzi wa hekima, wenye maarifa, wenye kufahamu elimu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoweza kufanya kazi katika nyumba ya mfalme. Walipoenda wakachagua, na miongoni mwao kulikuwa Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli pia. Mfalme akatoa amri ya kwamba hao watu muwatunze vizuri. Amen. Unanielewa vizuri? Muwatunze vizuri, muwape chakula na muwape tena divai ili waweze kukunywa, wakuwe na afya nzuri ili waweze kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba Danieli aliposikia akasema ya kwamba yeye hawezi kukula chakula ya unajisi, hawezi kulewa na pombe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukula chakula ya nyumba ya mfalme kwa sababu kwao hakuwa amelewa. Kuna wakati Jumapili mtumishi wa Mungu alitufunza ya kwamba roho ya Bwana na roho ya shetani inapokaa ndani mwako kuna misingi. Na ijapo msingi moja haina nguvu, ile misingi ingine itakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona wakati Ahabu na Yezebeli walikutana, Yezebeli aliweza kumovertake kwa sababu misingi iliyokuwa ndani mwa Ahabu ilikuwa chini, lakini msingi iliyokuwa ya Yezebeli ilikuwa na nguvu. Na Danieli alipojikuta katika nyumba ya mfalme, hakuweza kubadilisha lugha yake, hakuweza kubadilisha mienendo ya kukula kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza kubadilisha kuongea kwake na tabia na mavazi.
Akasema ya kwamba mimi siwezi kukula hii chakula. Mfalme amesema ya kwamba tukule, tukunywe na divai, lakini siwezi kujitia unajisi kwa chakula ya mfalme. Akaenda akatafuta yule ambaye aliwekwa kuwa anawalinda, akamuomba ampe ruhusa apate kibali ya kwamba asikule hii chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chakula tumekula inaweza kushusha mafuta, inaweza kushusha kila ambacho Mungu aliweka ndani mwetu, inaweza kushusha tupoteze vitu ambavyo Mungu alitupea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli aliweza kutambua ya kwamba siwezi kukula. Aliponena naye, na yeye pia Mungu akasababisha amsikie na amuelewe. Lakini akamwambia kwamba mfalme atakaposikia ya kwamba mimi ninalisha watu lakini nyinyi nimewaacha amkuli, ataniua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamtakuwa na afya kama watu wengine. Danieli akampa strategy ya kwamba hapana, tutakuwa na afya. Kwa hivyo sisi pia utujaribu na mboga tu na maji. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hao wakule, lakini sisi tukule mboga na maji. Baada ya siku 10 tuende tukachunguze, tuone nani anayenona, nani ako na afya, nani ako na amani, nani anameremeta. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kukula vizuri sio kuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa na afya ni kukuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa na afya ni kukuwa na Mungu. Mungu ijapo atakuwa ndani mwako, hata kama unalala njaa, mpendwa, utanona. Amen. Kwa sababu amani iko sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu atakufariji. Kuna watu wanakula vizuri lakini hawana amani. Kuna watu wako na pesa lakini hawana amani. Kuna watu wako na mali mingi lakini wamekosa amani. Daniel akatamani tu aishi hiyo maisha ya chini, akule mboga, lakini asipoteze kila ambacho Mungu aliachilia ndani mwake. Asipoteze roho ya Bwana ndani mwake, kwa sababu alijikuta katika nchi ya wenyewe. Kuna wengine wanapobadilisha maeneo wanabadilisha tabia. Amen. Kuna wengine wanapojikuta katika nchi ya ugenini wanabadilisha tabia, wanachukua tabia ya wale watu ambao waliwakuta. Lakini Daniel jinsi alivyotambua ya kwamba hii ni temptation. Amen. Hii itanifanya nipoteze kila ambacho Mungu alinipa. Itafanya roho ya Bwana iniachilie. Kuna watu wamepoteza roho ya Bwana kwa sababu walibadilisha tabia zao, walibadilisha misingi. Amen. Walipoenda mahali ambapo watu wako wakachukua tabia ya hao watu. Na Biblia inasema baada ya ile siku ambaye mfalme alisema ilipotimia, mfalme akawaita na wakaanza kufanya kazi. Walipoanza kufanya kazi, kulingana jinsi mfalme alikuwa anauliza maswali ya kimaarifa ya hekima, Biblia inasema mfalme akasema ya kwamba hao vijana wanne walikuwa mara nne kuliko wachawi ambaye walikuwa nayo, kuliko waganga ambaye walikuwa, kuliko watu wenye hekima, kuliko watu ambaye walikuwa wanasaidia mfalme kwa ajili ya kupambanua, kwa ajili ya kutambua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nini? Roho ya Bwana ilikuwa ndani mwao. Amen. Pendwa, roho ya Bwana ikikaa ndani mwako utakuwa tofauti. Roho ya Bwana ikikaa katika huduma yako utakuwa tofauti. Roho ya Bwana ikitawala ndoa yako utakuwa tofauti. Roho ya Bwana ikikaa katika ile kazi ambayo unafanya utakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hautafanya kama watu wengine, lakini utakuwa extraordinary. Amen. Utakuwa extraordinary. Roho ya Bwana ikikuongoza katika huduma yako ya uimbaji, hautaimba kama watu wengine, lakini we yako itakuwa extra. Katika kuomba kwako, Roho ya Bwana ikikaa ndani yako, utaomba tofauti. Amen. Utaomba tofauti. Katika maono yako, ukiongozwa na Roho ya Bwana, wewe utakuwa kama watu wengine, lakini yako itakuwa tofauti. Kumaanisha hautakata tamaa. Unaona ya kwamba imefika mwisho, haukati tamaa kwa sababu Roho ya Bwana iko pamoja naye. Roho ya Bwana inakuongelesha. Roho ya Bwana inakuongoza. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ndiyo kwa maana ilipofika wakati ambapo mfalme Nebukadreza ameota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Mfalme ameota ndoto, lakini ndoto ameota na tena amesahau. Amen.
Mfalme akaweka watu wenye hekima, watu wenye maarifa, wenye ufahamu, waganga pamoja na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Ili waweze kutambua ile ndoto, waweze kukumbuka ile ndoto ambaye aliweza kuota akasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba kulikosekana, hapakuwa na mtu ambaye aliweza kutambua ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akakasirika, akasema ya kwamba wao watu wote waweze kuuliwa. Lakini Daniel alikuwa ndani mwao. Daniel alikuwa miongoni mwao. Watu ambao mfalme alikuwa amepanga ya kuwa hao watu wote wameshindwa kutambua ile ndoto ambayo nimeota, kwa hivyo ninawaua. Danieli aliposikia hakukaa. Daniel akachukua hatua ya kwamba aende kutafuta ule msimamizi ambaye alipewa maarifa ili aende akawaue, ya kwamba ni jambo gani inaendelea. Amen. Kuna watu wengine wamekaa tu, hawana hata wasiwasi kupitia maisha wanapitia, kupitia machungu, magonjwa. Unaona huduma yako inaenda vibaya, umekaa tu. Pendwa, ninakwambia kwamba usikae, chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua, anza kutembea ili ubadilishe ile hali. Kuna watu wameanza kushambuliwa maisha yao, lakini bado wamekaa. Pendwa, usikae, chukua hatua ili uweze kupingana na kazi zao. Amen. Kuna watu wameanza kufuatwa na maroho ya mauti, maroho ya kushindwa, roho ya ugonjwa. Mpendwa, ninakuambia kwamba usirelax, hiyo roho itakumeza. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua kwa ajili ya kupingana na hiyo roho. Chukua hatua kwa ajili ya kupingana na hayo magonjwa. Chukua hatua kwa ajili ya kupingana na hiyo mauti. Chukua hatua kwa ajili ya kupingana na kalenda yote. Utambue ya kwamba tuko katika mwezi wa 10, tunaelekea mwezi wa 11. Kuna watu wameandikiwa kalenda ya kwamba hawatafaulu. Amen. Kuna watu wameandikiwa kalenda, walikuwa na maono mzuri, lakini hawezi kufaulu kwa sababu kuna mashambulizi mahali. Danieli alipotambua ya kwamba mfalme ametangaza ya kwamba inatakiwa tukufe, akatafuta msimamizi, akamwendea, akamuuliza ni jambo gani linaendelea mahali hapa. Akamwambia kwamba mfalme aliota ndoto, akauliza watu wote, lakini walishindwa. Amen. Danieli aliposikia akamwambia kwamba nipeleke kwa mfalme, nipeleke kwa mfalme direct. Akamwambia mfalme ya kwamba nimesikia, lakini nipe muda niende nitafute Mungu wangu anionyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wote walishindwa, waganga wote walishindwa, watu wenye ujuzi wote walishindwa. Lakini Danieli aliposikia akasema ya kwamba nipe muda niende nitafute Mungu. Amen. Danieli hakulala. Mara hiyo Danieli akatoka aende akatafute Mungu wake. Akauliza Shadrach, tazama hii hali. Akauliza Abednego, tazama hii hali ambayo imetupata katika nchi ya ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusipoinuka tutakufa bure. Tusipoinuka kuchukua hatua tutakufa mahali hapa. Wakaenda wakatafuta Mungu wao, wakaanza kuomba Mungu wao kupitia ile jambo ambayo ilikuwa katika nchi ya Babylon. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana inasema wakati Danieli alikuwa anatafuta Mungu, harakati ya usiku, Mungu akamwonyesha maono. Mungu akamtokea kupitia ujonzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa ufunuo. Kumaanisha ya kwamba Danieli alipopokea ile tukio hakuweza kujipiga kifua, lakini alitambua ya kwamba kuna mtu anayekuwa na maarifa, kuna mtu ambaye ako na hazina ya maarifa, kuna mtu ambaye ako na hazina ya gizani, ye anatambua siri yote. Kwa hivyo inatakiwa niende nianze kumtafuta ili anipe jibu. Amen. Ndiposa Mungu aliweza kupea Danieli jibu, aende akatangaze. Kuna vitu vilishinda watu, lakini roho ya Bwana inapokaa ndani mwako utatambua ya kwamba hii siwezi peke yangu, ninaenda kutafuta Mungu wako, ninaenda kutafuta Mungu wangu. Kuna vitu ilishinda watu, pendwa, kuna vitu ilishinda watu, lakini we kama roho ya Mungu iko ndani mwako haiwezi kushinda kamwe. Kama wewe umejikuta katika ibada hii, yote iliyokushinda leo haitakushinda kwa jina la Yesu Kristo. Ijapo umejikuta jioni leo katika ibada hii, yote mashambulizi yote walioweka juu ya maisha yako mwezi huu haitakushinda kwa jina la Yesu Kristo. Haitakushinda kwa jina la Yesu Kristo.
Yote iliyoshinda waganga, wewe utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Yote iliyoshinda wachawi, wewe utawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote iliyotawala, utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unaamini. Sema amen kama unaamini. Sema amen kama unaamini. Daniel akashinda yote iliyoshinda wachawi, kumaanisha wachawi hawana jibu. Pendwa, wachawi hawana jibu. Waganga hawana jibu katika maisha yetu. Mahitaji yetu, hali yote tunapitia, wachawi hawana jibu. Tafuta Mungu atakupa jibu. Tafuta Mungu atakupa jibu. Tafuta Mungu atakupa jibu. Waganga wote hawana jibu. Lakini kama utahusisha Mungu katika ile hali ambayo unapitia, yeye ataleta jibu. Haijalishi muda ambao alikupa. Hata Mungu anaweza kukupangia ya kwamba leo sikubariki, nitakubariki kesho. Lakini ukimtafuta anakujibu kwa jina la Yesu Kristo. Anakujibu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amini, kuna mtu amini. Na kuambia ukitafuta Yesu, hata kama alisema kwamba utabarikiwa mwaka kesho, anakubariki mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini ninakuambia hivi? Kuna wakati Yesu Kristo aliweza kualikwa katika sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Kana Galilaya. Akaenda, lakini ule mtu alifanya vizuri, akalika Yesu ambaye alikuwa roho. Na wakati pombe ilikuwa imeisha, mama yake Yesu akamwambia Yesu kwamba pombe imeisha. Amen. Na alipoambia Yesu Kristo, Yesu Kristo akamjibu ya kwamba saa yangu bado, wakati wangu wa kufanya miujiza bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alimwalika, alikuwa katikati ya ukosefu. Bwana Yesu asifiwe. Wakatambua ya kwamba jibu iko. Hata kama wakati wake wa kufanya miujiza katika maisha yangu haijafika, lakini nikimshtua ananitendea kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama wakati wako wa kuponya bado haiko, ukimshtua Yesu Kristo anakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Anakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama walinena ya kwamba utabarikiwa mwaka kesho, ukimshtua leo unabarikiwa. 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 Yesu anakutendea. Ukimwalika katika kila mkusanyiko anakutendea. Ukimwalika katika kila hali anakutendea. Walialika Yesu Kristo, pombe ikaisha. Lakini wakati wa Yesu kutenda miujiza haikuwa imefika. Lakini mamake alitambua, akasema ya kwamba hata kama wakati bado ninamwambia, kwa sababu already ye ni miujiza. Amen. Ye ni miujiza. Pendwa, haijalishi wakati, haijalishi miaka, haijalishi umri, haijalishi cheo. Bwana Yesu asifiwe. Ye anatenda kulingana mipango yake. Miujiza utendeka kwa movement. Miujiza utendeka kwa movement. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano ambaye niliweza kusikia mahali ya kwamba punda aliweza kuingia katika shimo. Na punda alipoingia shimoni akashindwa kutoka. Na mwenyewe wa punda alipokuja kujaribu kutoa punda, akajaribu kuweka kamba, punda hawezi kutoka kwa sababu ya uzito. Na yule mtu alikuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akashindwa, akashindwa kabisa. Na aliposhindwa naye pia akakata tamaa, akaenda zake. Biblia inasema ya kwamba tunapotafuta Mungu, yeye hawezi kutuacha. Watu wanaweza kutuacha, lakini huyu Yesu Kristo hawezi kutuacha. Yeye atazidi kutenda miujiza. Na ule punda alikosa mtu wa kumsaidia. Na ile mfano inasema ya kwamba kulingana jinsi punda alikuwa anajishika, anajigwara kwa ukuta ya ile mchanga, akizidi kujikwara na mchanga inazidi kujaa, mchanga inazidi kujaa, mchanga inazidi kujaa, hadi ikafika mahali ambapo shimo ikajaa na punda akatoka. Pendwa, ninakwambia kwamba miujiza utendeka katika movement. Wakati Yesu Kristo alikutana na mtu ambaye mkono wake iko ukoma, Yesu Kristo hakumguza. Alimwambia kwamba nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako. Aliponyosha mkono wake, mkono wake ukapona. Kumaanisha unapokuwa na Yesu Kristo, kuna vitu utatenda ambaye itashangaza watu. Kuna vitu utatenda, ninakuambia kuna vitu utatenda. Unapokuwa na Yesu Kristo katika huduma yako, kuna vitu utatenda. Kwa sababu ile roho ya Bwana ndiye iko ndani mwako, itakusukuma, itaanza kukufunulia vitu vya sirini. Itaanza kukufunulia vitu ambaye hawezi kujua, ambaye mwanadamu wa kawaida hawezi kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ile roho ni roho inayoleta ufunuo. Tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu 2:2 hadi 4. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 2:2 hadi 4.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 2 hadi 4. Yesu naye alikuwa amealikwa arusini pamoja na wanafunzi wake.
Ye naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na mama yake. Amen.
Hata divai ilipowatindikia,
Divai ilipoisha,
mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
akamwambia hawana divai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia hawana divai. Endelea.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Haijawaidia. Kwa sababu wakati wa Yesu Kristo haukuwa umefika. Na mamake alikuwa ametambua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huu ni roho. Anayekuwa roho yeye ni jibu. Amen. Anayekuwa roho yeye analeta suluhisho. Na alipomwambia vile, yeye alipinga lakini alitenda. Alipinga lakini alikuja akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tumekosa kwa maisha yetu. Kuna wakati shetani alipata nafasi akaachilia ile roho yake, akaanza kututawala, akaleta ukosefu. Bwana Yesu asifiwe. Ukosefu katika maisha yetu, ukosefu wa vitu katika huduma yetu, katika kazi yako. Ujue ya kwamba mpendwa, hatuna mtu mwingine tunaoweza kutazamia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaoweza kutegemea. Wakati wa kutazama nyoka ya shaba umeshakwisha. Kuna wakati wana Israeli walifika mwisho na Mungu akamwambia Musa ya kwamba atengeneze nyoka ya shaba ili nyoka ya shaba watu wanapotazama waweze kupata jibu. Lakini ile nyoka ya shaba iliweza kupotea. Hezekia aliweza kuharibu ile nyoka ya shaba kwa sababu watu waliweza kuitumia kama Mungu. Watu walianza kutoa dhabihu kwa nyoka ya shaba. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ilipofika wakati wa Hezekia kuanza kutawala, akabomoa. Na je, ile nyoka ya shaba inaweza kufanya kazi siku ya leo katika maisha yetu? So, jibu ni ndio, kwa sababu Mungu aliweza kuinua tena nyoka ya shaba ambaye anaweza kutusaidia katika maisha yetu, ambaye tunapomtazama yeye analeta jibu katika maisha yetu. Ule nyoka ya shaba ni Yesu Kristo. Ule nyoka ya shaba ni Yesu Kristo. Tunapomtazamia yeye analeta jibu katika maisha yetu. Hatuna tena sanamu, lakini Yesu Kristo alikuja kumaliza yote. Tunapomtazama katika huduma yetu, analeta jibu kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama tumefika mwisho, analeta suluhisho. Vitu tulivyokosa katika maisha yetu, Yesu Kristo tunapomtazamia anatujibu, anatujibu kwa jina la Yesu Kristo. Kutazamia Yesu, ile roho ndiyo inatusukuma ili tuweze kumtazamia. Wakati tumefika mwisho, hatuendi kutazama wachawi, hatuendi kutazama waganga, hatuwezi kutazama watu wenye hekima, lakini ile roho inatuambia kwamba kuna suluhisho mahali. Kuna mtu aliteseka kwa ajili ya maisha yetu. Kuna mtu alipitia aibu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa sababu tunapomtazama anaachilia jibu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:14. Yohana Mtakatifu 3:14.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Kama vile Musa alivyoinua ile nyoka. Amen.
amen, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa sababu Yesu Kristo ameinuliwa juu ya maisha yetu, inatakiwa tumtazame. Yesu Kristo ameinuliwa katika mipango zetu, inatakiwa tumtazame. Yesu Kristo ameinuliwa juu ya mipango zetu, tumtazame ili tupate jibu. Zidi kusoma.
Mstari wa 15. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Amen. Kumaanisha tuna suluhisho ingine, ni Yesu Kristo. Pendwa, hatuna suluhisho katika magonjwa yetu, ni Yesu Kristo. Wakati ambapo umefika mwisho, usitafute waganga na wachawi. Waganga na wachawi walishindwa wakati ya Danieli. Amen. Waliweza kushindwa, wakakosa kupambanua ile ndoto. Lakini Danieli alipotambua ya kwamba kuna Mungu ambaye ako na siri, ndipo aliweza kupata ile siri. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Shangilie.